Wangechi kidogo sitaongelea stori zake kwa sababu venye umeona video zangu nisha share na watu, hayupo, hatuko pamoja for now. Yeah, hivyo.
Huenda unaweza tuambia what happened before mjipate kwenye mko juu lazima mambo yakitokea either on your side ulikuwa na makosa. If not you, she's the one. So ukiangalia makosa yalitokea wapi, ndugu yangu?
So labda uclarify, naweza ongea juu tujipate before tujipate kwa Director J ama tujipate saa hizi kwa ile hali niko nayo saa hizi.
Tuanzie nyuma kidogo, clarify kidogo, alafu pia so kuja utupee hapa mbele kidogo.
So guys, wengine wenu mlikuwa mnafuatilia kutoka kwa True K, kuna ile wedding ilikuwa ifanyike.
Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu cha kwanza mimi nasemanga like, comment, share and subscribe. Ukiona nimewasha kamera hapa hivi, nimekuwa tunapita pita zangu hivi nikaona mtu, a person yenye CSM eti hamumjui ama hamwezi mjua, mnamjua, the person you know. Na before I introduce him ndasema hi guys, welcome to Amo mwenyewe. Niaje Amo?
Yes. Poa sana Kito.
Bro, nimekutafuta kidogo like 2 weeks ago hivi ama one week hivi, tupige story na wewe kidogo.
Okay.
And this is the day yenye tumepatana kama tunaweza ongea tufanye moja mbili tatu tujue what is going on.
Okay.
Yeah, sikuwa nimekuambia kitu tutaongelea, but I think ukiona watu wamewasha kamera na wanataka kuongea kidogo ni kitu maybe tutashare na watu wengine. Si ndio?
Yeah, very true, very true.
Yeah. Nilikujua from somewhere else na saizi pia umekuja kwangu na kitu kwanza niwaambia watu kitu kwanza subscribe, waambie watu wa subscribe kwanza.
So guys, hi, how are you? As you all know, my name is Amos and I have a YouTube channel. My YouTube channel is Amos Official. Guys, subscribe to my channel at Amos Official. I'm looking forward for 5,000 as we also request you to subscribe to
Reality Spark Media. Nipe 10K subscribers manze. Mimi nimesema thanks my people for reaching me at 7K subscribers. So tunaingia tuna road to 10K.
Congratulations for 7K bwana.
Watu wananipenda ndugu yangu, eh.
It's not a joke.
Wanasema nafanya kazi mzuri.
Yeah, thank you.
Anyway bro, mimi nimekuita hapa tupige story kidogo kulingana na mambo nimesikia sikia, hata wewe mwenyewe ukapost na ukasema iko hivi iko hivi.
Kabisa. Yeah.
Kitu ya kwanza, how is Wangechi ama Wangeci?
Thank you so much Mr. Kiti. Lakini Wangechi kidogo sitaongelea stori zake kwa sababu venye umeona video zangu nisha share na watu, hayupo, hatuko pamoja for now. Yeah, hivyo ndio naweza sema, labda kama kuna swali hapo unaweza niuliza, but short, briefly hatuko pamoja na Wangechi.
Maybe, okay. Mi sitakosa kuuliza swali, ndakuuliza swali sababu ya kwanza ifanye nikuulize swali. Nakumbuka wakati mwingine mlikuwa kwa ndugu yangu pale kwa Jay na mambo yalitokea mbili tatu kadhaa kadhaa hivi, mkakosana, akalalamika sana, ulikuwa unampiga makofi, sijui ilikuwa nini na nini, but mlifika mahali mkasort.
Yeah, tulifika mahali tukasort. We unaelewa hiyo story venye ilianza, tulianza pale kwa True K. Tulikuwa na long story, tulikuwa pale tukaanza story ilikuwa refu. Tulikuwa kila mahali kwa mtandao tulikuwa tumepitia mahali, issue yetu ilikuwa kwa social media na tulijaribu on my way tukajaribu tukakuja tukasort. So for now tulikuwa tumesort na tumerudiana. So mambo imetokea tu ghafla, ndio sasa tukajipata saizi sina mtu kwa nyumba.
Huenda unaweza tuambia what happened before mjipate kwenye mko juu lazima mambo yakitokea either on your side ulikuwa na makosa. If not you, she's the one. So ukiangalia makosa yalitokea wapi, ndugu yangu?
Okay. So labda uclarify, naweza ongea juu tujipate before tujipate kwa Director J ama tujipate saa hizi kwa ile hali niko nayo saa hizi.
Tuanzie nyuma kidogo, clarify kidogo, alafu pia so kuja utupee hapa mbele kidogo.
So guys, wengine wenu mlikuwa mnafuatilia kutoka kwa True K. Kuna ile wedding ilikuwa ifanyike na it happened that mpango wa kando alikuwa ni aunt to the wife, to the yule msichana alikuwa anafanya wedding.
Msichana
So after mimi nikawa hiyo story ilitokea, nilikuwa kwa director, nilikuwa nimeenda ku clarify so that nilikuwa nime feel for that lady, then all over a sudden my wife akasikia hiyo story, then akakuja kwa True K, then sasa akatoa story yake ikakuja kwa media, then sasa after that ndio tukajipata Hii story yote mpaka saizi kwenye tuko.
Kwenye mko saizi.
Yeah, very true.
So saizi kwenye mko hapa katikati, what happened? Juu sahii nasikia ukisema uko soko. Hii soko umejipataje kuingia kwa soko tena?
So actually after that issue imetokea kwa director, tulikuja tukakuwa tumewachana, alikuwa amechukuliwa na brother yake, ashaenda kwao. Then so mimi nilikuja nikakaa chini nikaona ya kwamba nijaribu nikarudisha familia yangu, nikajaribu kutafuta guiding and counseling the couple yenye walikuwa wanakuja wananiguide, nikakuja nika change, nikapitia kwa masomo, nikapitisha pale lessons na nikakuja nikaona ya kwamba nimechange. So after kuchange nikakuja nikatafuta my wife, tukakaa chini tukaongea, tukareconcile. Even on my channel watu waliona tukareconcile. So tukakuwa tuna lead a happily marriage, then tukakuwa tuna enjoy my life vizuri. Then ikafika mahali nikatoka pale kurudi home nikapata mtu hayuko kwa nyumba. So nilikuwa worried, nilikuwa najaribu kupata, nikafuatilia nijue iko wapi, but sikuwa na hakuacha note ama hakuniachia text message. So ilikuwa hivyo, ikafika pale then akakuwa ameenda missing just like that.
Sasa ndugu yangu, unajaribu kusema alienda missing bila wewe kujua ni nini ilifanya apotee.
Yeah,
mpaka sasa haujajua maybe makosa yako ama makosa, haujajua shida ilitokea wapi.
So mpaka saizi sijajua shida imetokea wapi ama ilitokea wapi juu nimejaribu. Actually tulikuwa tunaongea the brother ako to have good relationship na the brother, huwa tunaongea.
Oh, brother Oh, Ken, Ken, Nimemuona mkiwa na yeye.
then so Ken Kayange. kama unaweza mkumbuka ya Yeah, so Ken we have a good relationship. Na after ametoka nilikuwa tuna work pamoja na yeye, akaweza kuniambia kama anaweza pata sister yake alienda wapi, na akani promise ya kwamba atafuatilia, na ni kweli alifuatilia, akaenda kufika pale akakuja akaniambia, na the last video tulikuwa na yeye akakuja akaniletea bad news, na ika happen ya kwamba sister yake amedecide ku move on.
Sasa what do you mean by moving on? Unajua ku move on kuna vitu mbili. Mtu anaweza move on na aamua aende akae maisha yake. That is also moving on. Unajua watu wengi wanafikirianga mtu akisema ana move on amepata mtu mwingine.
Mtu mwingine, yeah.
Lakini inakuanga on side mbili. Mtu anaweza, mimi naweza decide ku move on, niachane na mtu nilikuwa nena nikae nifanye mambo mengine. Aya, but naweza pia move on na nipate mtu mwingine. So ali move on in which way?
So kwangu personally sijajua ku move on venye alikuwa juu the brother haku clarify, but aliniambia ya kwamba forget about her because hiyo ndio message alikuwa ametuma. On my side nikajaribu kuuliza, so my brother amekutuma amekwambia she's no longer interested in this marriage, amesema ya kwamba ame move on. So nilikuwa nataka kujua the reasons zenye zilifanya akatoka bila kuniambia. Nilikuwa nauliza, but brother yangu akaniambia with the time atakuja kuniambia the reasons, but for now ni just forget about her, nika just focus on my life. Yeah.
So you mean hapa kuna kitu kati ya wewe na brother yake? You are just in good terms ama kuna venye hamuelewani?
Actually for on my side naona ya kwamba Ken Kayange is a brother to me. Amestand pamoja na mimi throughout this journey. Wakati tumekuwa na ups and downs in marriage, amekuwa pale, amekuwa ananisaidia. Even the last time venye my wife alienda missing, actually alikuwa the first person to kukuja kuniona na akaniambia na take that responsibility kwa make sure kwamba amejua where about my wife. Then sasa akakuwa tuna communicate, so naweza sema tumekuwa in good terms na pamoja na brother in law. Yeah, hata even my wife tulikuwa tunaendelea vizuri. On my side nilikuwa nimeona ya kwamba nimereform na nimechange. In fact nilikuwa na hizo stories za mipango nilikuwa nimeachana nazo kabisa. She was my first priority. Nilikuwa namtoa out, tunaenda out, tunaenda tunakula nyama, tunaenda tunapeleka watoto out, tuna enjoy, but I don't know what happened.
So unajaribu sasa Ken pia anajua penye yako ama alikwambia move on? Sasa amejua penye yako?
Oh yeah, exactly. The brother anajua kwenye hako, akaniambia ya kwamba I know the sister alikuwa pale, even wameshaongea na alikuwa ametuma message kupitia kwa brother yake aniletee. Juu nilikuwa najaribu phone, haezi receive calls zangu, text I respond, but akaambia Ken, akamwambia just tell Amos move on without me.
So nilikuwa namuuliza kwa nini, kama ni, unajua ni vizuri kama kuna kitu mtu amefanya, ni vizuri aambiwe la kwamba Amos umekosa ama hapa umefanya 1 2 3, but yeye hakuniambia. So pia mimi napaki ile sometimes naanza kujiuliza maswali, ni nini nilifanya yenye haikumfurahisha, because kama ni ile story ya kwanza yenye tulikuwa tumepitia nayo kwa True K, tulikuwa tumekuja tumesort na tulikuwa tumerudi pamoja, na nilikuwa nimempromise ya kwamba nimechange na nataka tuendelee, nita make sure that she's living a happy life in marriage. So I don't know what really happened.
So ukitaka maybe tunataka kuambia watu pale hivi, hii kitu, hii situation amekuacha nayo, are you comfortable? Are you feel pia umeamua yeye akae maisha yake, ukae maisha yako, ama kuna venye kitu inakusumbua kwa upande wako sasa?
Hey, Tito. Hey. Ladies, hao wife wakiwa kwa life wanasaidia. Kuambia the life yenye napitia mimi saizi niko emotionally damaged, kuwa sifikiri vizuri, but nimepitia therapy because now in my house I'm just alone. I used to have people in my house. I used to have the kids running away. Sasa unaona yeye aliamua akatoka na alienda na watoi. So the saizi napitia hali like watu wanaweza ona kwa video zangu, sometimes najaribu kupika, ku prepare my food. I used to be cooked food, nilikuwa nakuja napikiwa, napata food iko ready, but for now sasa nakuwa na time ngumu yenye nakuja, so psychologically niko affected, yeah. Saizi maisha naona.
Uko affected kabisa. Sasa watu wajue upo soko ama haupo soko.
Yeah, saizi niko single lakini sisemi niko soko.
You are trying to fight for your family.
Saizi niko single. I'm trying at least to nijaribu nione kama naweza fikiria what next, but for now siwezi ona kama kuna kitu yenye naweza fanya.
So maybe tukimalizia malizia, huenda kuna kitu ungependa kuambia mke wako pale. Unaweza mwambia kitu enda atakama up hii video before tumalizie malizie. Maybe kuna kitu ya kumwambia pale, unaweza tu mwambie ukimwita Wangeci.
Oh, Kama ana watch, kama ana watch.
Like this and then. Kama
Kwa sasa saizi unajua Tito, kumwambia naweza mwambia kama ako kwa nyumba ama ako mahali, lakini sasa unajua ameshaniacha bwana, sasa nitamwambia nini?
Ya, unaambia kamera Wangeci penye huko. It's your time.
Yeah, so thank you so much for this chance. My wife Wangechi, wherever you are, you know, mi nilikuwa bado tumekuwa in good terms na pamoja na wewe, na kindly ulituma message through your brother nikaipata. So hiyo message sikufurahia. I wish kama wewe mwenyewe ungekuja tuongee one on one, but nilipata hiyo information, but sijui saizi uko wapi na sijui watoto wanaendelea aje. So kindly unaweza kuja hata kama tukutane tu tukae pamoja na ukuje uniambie, "Amos, this and this yenye ulifanya sikufurahia, ama makosa yako yenye imefanya nitoke ndio hii." But kweli unajua saa hizi niko peke yangu, nafika mahali kwa nyumba niko peke yangu, so I still miss you. Kama unaweza decide ukamake, ukajaribu ukaongea tukarudi, mi niko ready kukureceive, naweza kuforgive, na kama kuna any issue kindly unaweza rudi tukarudi tukaongea. Yeah. Yeah, ama nimesema aje ama hiyo ni nini? Bado I feel for her na she's so beautiful.
So venye Wangeci alitoka alikuachia watoto ama wewe aliyebeba?
Ah, hapana, Wangechi alibeba kila kitu.
Kila kitu?
Alichukua tu watoto wake na akachukua hizo belongings zake akatoka akaenda. So hivyo ndio ilibaki hivyo. So saa hizi niko solo. Na vile wanasema ya kwamba ukiachwa achika, so najaribu kuendelea na hiyo term yenye walisema ya kwamba ukiachwa uachike. Yeah.
So umeamua kuachika.
So si najaribu in terms kwanza, sijaamua bado niachiwe because that's, unaona venye nimemwachia message, nimemwambia ya kwamba afanye nini, ajitokeze. Akijitokeza tukipatana, mi am ready, naweza mkumbatia pamoja, turudi tukalee watoto. Yeah.
Mimi sina lingine, wewe uko na kitu ya kuongea pale before nikufungie nje?
Yeah. So guys, thank you so much for your support. Nimefurahia sana mmekuwa pamoja, mmekuwa mnani encourage, mnakuwa mnaniombea. So guys, mnaweza endelea msubscribe to my YouTube channel at AmosOfficial. I'm on the road to 5K, and also don't forget to subscribe to
Reality Spark Media, guys.
Yeah.
Thanks my people, akina Debbie. Akina mwingine anaitwanga nani? Akina hao wote.
Okay.
So, mi nimesema thank you my people. Na kile kitu mtataka tufanye, tutafanya. Mi kitu nawishia, I wish you a Merry Christmas and Happy New Year 2024.
Okay.
Why don't you just reach me at 10K subscribers?
Yeah, guys, jaribu mfikishe huyu jamaa 10, 10, 10.
at only 10.
Na nilikuwa nimesahau kuwish the viewers a happy Merry Christmas and Happy New Year. And don't forget to send my regards to Director J.
Huyo ndamwambia, nimwambia I was with Amos.
Yeah.
Na akatuma salamu.
Okay.
Mi nimesema asanteni sana my people. Na kama kuna kitu iko, tutaendelea kuachilia banger zetu. Mi nimesema asanteni sana na tukutane kesho. Umbea lazima tuufanye. Tupatane kesho. Bye bye.